Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema ni vigumu shirika la umeme nchini TANESCO kuondokana na madeni kama litashindwa kuboresha mikataba linayoingia na wawekezaji katika uboreshaji wa miundombinu ya shirika hilo. Profesa Muhongo ametoa kauli hiyo mapema leo alipofanya ziara ya kukagua mitambo ya kuzalisha umeme iliyopo eneo la Nyakato jijini Mwanza. Tupate taarifa zaidi.
Mapema leo katika kituo cha kuzalisha umeme cha Nyakato jijini Mwanza, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo na viongozi mbalimbali wa TANESCO wanafanya ukaguzi wa mitambo na kutazama uzalishaji wa umeme. Ziara iliyodhamiria kutegua kitendawili tatanishi cha kwa nini Mwanza inajizolea sifa ya kuwa na umeme wa mgao.
TANESCO kuwa makini na waangalifu zaidi na wafate taratibu zote za uendeshaji wa mitambo hii, kwa sababu hapa imeharibika, Somanga Fungu imeharibika, nimekuta Hale imeharibika, kila sehemu ukienda kuna kitu kimeharibika, hata Kidatu kuna mitambo mingine nayo imeharibika.
Mkoa wa Mwanza ni wenye uhitaji wa megawati 48 za umeme kila siku, lakini zinazofuliwa hapa katika mitambo hii kwa sasa ni megawati 42 tu.
Kwa sasa hivi kituo kina mashine mitambo 7 inayofanya kazi ambayo sasa na chenye uwezo wa megawati 42. Mitambo mitatu yenye megawati jumla megawati 18 imeharibika. Uharibifu wa mitambo hii mitatu, kwa utaalamu wetu na uzoefu wetu, bado tunaamini kwamba matatizo bado yako upande wa mtengenezaji, kwa sababu trend na nature ya uharibifu hauonyeshi kabisa kwamba kuna swala la uendeshaji ndio umesababisha hitilafu hizo.
Kwa hiyo tu niseme kwamba kwa kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunahitaji sana huu umeme kwa sababu asilimia 75 ya matumizi ya kanda yanatoka, tunaweza tukapata umeme kutoka kwenye mtambo huu wa Nyakato.
Je, namna ya kutoka katika adha hii ni ipi?
Nimekuta vile vile mitambo tuliyozindua mwaka 2010, baada ya miaka miwili mitambo imekuwa na hitilafu. Kwa hiyo kitu ambacho TANESCO tunawaagiza wafanye ni lazima wawe waangalifu kwenye mikataba wanayoingia. Sasa hivi wanavutana na mkandarasi. TANESCO anasema hivi, mkandarasi anasema hivi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kuna udhaifu wa mikataba ambayo TANESCO imeingia na hawa waliotujengea mitambo, waliojenga mitambo yetu.
Ziara ya Profesa Muhongo mkoani Mwanza inatarajiwa kumkutanisha na wachimbaji wadogo wa madini mchana wa leo. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.